Tunakuja shar'u man qabla, sheria ya waliotangulia. Sawa mashekh, yenyewe ina hali nne. Mfano, kipindi cha Nabiiullah Yaqub, mtu anaruhusiwa kumua mtu na dada yake kwa pamoja, lakini sheria yetu hairuhusu. Sawa mashekhe, ilikuwa mtu kukaa, yani mwanaume kwa mwanaume kukaa uchi, kuoga pamoja uchi bila nguo, kipindi cha Nabiiullah Musa ilikuwa ni si haram, lakini kwetu ni haram. Kwa kuna sheria za watu waliotangulia, zama zilizotangulia zinatofautiana na sheria zetu, lakini zile sheria mama zimebaki kama sala ipo, haji ipo, ukisoma Qur'an utaona, lakini kaifia, muundo ni tofauti. Masheikh, mfano mwingine ilikuwa watu wa zamani au watu waliotangulia hawaruhusiwi kuswali sehemu yoyote. Muda umefika, upo barabarani, huwezi kuruhusiwi kuswali mpaka urudi kwenye bia, mahala pa kuswali. Lakini Mtume anasema kwenye hadithi ya Jabir, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, akasema miongoni mwake waju'at li ardu tahuran wa masjida. Pia tayammum katika zama za watu waliotangulia hairuhusiwi tayammum, hakuna tayammum, lakini sisi Allah ametupa tayammum. Kwa zile sheria zinabadilika. Tayib, hali ya kwanza ma thabata annahu shar'un lana, ikithibiti kwamba hii ni shar'i kwetu, yenyewe ni hujja, si hujja? Hujja. Lakini Shafi'i hapa wana istinbat na maneno ya ajabu sana. Shafi'i wanasema hii imethibiti kuwa ni shar'i kwetu, si ndio? Imekuwa hujja. Kuwa kwake hujja sio kwa sababu ilikuwa ni shar'i ya walio, bali ni kwa sababu ni imethibitishwa katika shar'i. Kana kwamba wanasema katika hali yoyote shar'i ya watu waliotangulia si shar'i. Kwenye Rawdat Talibin ya Imam Nawawi anasema kwenye maudhui ya kitabu al-At'ima, anasema mnyama, mfano katokea mnyama mpya hajulikana, hajatajwa kwenye, hakuna nusus ambayo imetajwa haramu au halali wake, na hata zile qawaid za istitaba au istikhbath, qawaid za kimaslahi tukiziweka pale, je, huyu chakula nyama yake ina matatizo au haina matatizo? Je, ni nafsi zinakarihishwa nayo? Mfano kama kula chura, chura ni au nyoka, nafsi inakarahika, sawa. Hatujapata hata katika mlango huo, hakuna bado, hatujapata dalili. Je, tunaruhusiwa kurudi katika, na ikawa mfano, na ikawa ni halali kwenye watu wa tangulia, je, inakuwa kwetu ni halali? Shafi'i anasema si halali, kwa sababu katika kila hali shar'i ya waliotangulia sio shar'i kwetu. Sawa shekhe. Ya pili, ma thabata annahu laysa bishar'in lana au laysa bishar'in lana, sababu jar wa majrur. Ikithibiti hii si shar'i kwetu, itakuwa ni hoja au si hoja? Si hoja. Sawa, ni babu aula. Tayib, ya tatu, ma warada an tariqihim, imethibiti kwao kama zile Israiliyat. Sawa shekh, wao imethibiti kwao kwamba wao wametuambia bana, ilikuwa kisa hivi na hivi na hivi. Je, inakuwa ni hoja kwetu? Kwa sababu sisi wenyewe tuna isnad zetu, wapokezi au wasimulizi wetu ni nani? Ni masahaba, na tuna sharti ya isnad zile, tuna sharti ya mapokezi, lazima iwe sahih. Sahih zile kuna sharti tano tulizitaja. Kwa hiyo hatuna haja na masimulizi yao. Na Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anasema kwenye mambo ya Israiliyati ambazo zimethibiti upande wao au nusus ambazo zipo katika vitabu vyao, usizipinge wala usikubali. Sawa? Kwa sababu baadhi yake ni kweli, Na miongoni mwake ni uongo. Ukipinga ukakadhibisha, manake umekadhibisha ile asilimia ya ukweli uliokuwa. Na huenda ukaipitisha, ukaisahihisha, ukasema hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukawa umesahihisha kitu ambacho ndani mwake kuna uongo. Kwa hiyo baina na baina. Sawa Sheikh? Ya nne, ma warada fi shar'ina min ash-shara'i as-sabiqa. Ma warada fi shar'ina min ash-shara'i as-sabiqa. Kwetu imetajwa kwamba hii ilikuwa nini? Ni sheria ya watu waliotangulia. Lakini sheria yetu haijatuambia kwamba hii ni sheria yenu au si sheria yenu. Nimekupeni kaida mwanzoni, nimekupeni Shafiia katika kila hali wanafanya nini? Hawa hata ile ambayo ilikuwa ni kwao ikathibitishwa kwetu, wanasema imekuwa ya kwetu sio kwa sababu ilikuwa ya kwao, kwa sababu imethibitishwa sheria yetu. Kwa hiyo inayokubalika ni katika hali ambayo imethibitishwa kwamba ni sheria. Mfano dalili ya wakala kwenye mlango wa buyu, wakala na jaala, wengi wanatumia aya ile waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaim, kisa cha Nabiullah Yusuf. Wakasema mfano, nikisema jamani, nimepotelewa na kitabu changu, sawa, yoyote atakayeniletea kitabu nitampatia fulani kiasi fulani fulani. Hii ime nini, si ndio? Iko sana hata sasa hivi tunatumia sisi. Mtoto amepotea, atakayempata atakuwa na zawadi ya hii. Ni nini hii? Ni jaala, umejalia. Hata hii mashindano ya Qur'ani unasema atakayeshinda anapata nini? Hii si katika sabq. Kuna mlango wa sabq, mashindano. Ikiwa hii zawadi kwa njia ya mashindano ni haram, sababu hadithi ya Mtume inasema la sabaqa illa fi thalath, hakuna mashindano isipokuwa katika vitu vitatu. Kwenye kitu gani? Akataja khuf, hafir na nini, na kama sijakosea nasl, mashindano ya farasi au ngamia au mashindano ya kupiga mishale. Sawa shekhe. Nyingine yote ukiweka mashindano na zawadi, si zawadi ya jaala, zawadi ya mashindano kitita, hii inakuwa ni haramu, kwa sababu sheria imefunga katika sehemu. Na hii ukirudi katika kitabu cha Ibn Qayyim Furusia ametaja zaidi mashindano na akataja akasema jihadi hapa hii imethibitishwa mashindano kwa sababu ni mlango wa jihadi, ili kuwa strong kwenye jihadi. Lakini wakasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akasema elimu ni jihadi ambayo ni aula, elimu ni jihadi aula kuliko jihadi ya. Kwa hiyo kuweka mashindano katika mlango ya elimu ni bora, kuweka mashindano katika mutuni hadithi ni aula, kuweka mashindano katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni ili kufanya tahfiz. Hii si mlango wetu, na sisi hapa tunazungumzia usul fiqh, hatuzungumzii furuu yake fiqh. Kwa hiyo walitumia dalili ya waliman jaa bihi himlu ba'ir kwamba jawazi aljaala. Tuna Shafiia tunawauliza nyinyi Mashafii, vipi hapo? Wakasema hii dalili inatumika kwa njia ya istinas, ya kujiliwaza, lakini haitumiki kama dalili mu'tamad ya nini ya hilo jambo. Nyingine pia wakala. Wakala si mnajua kuna tofauti baina wakala na dhamana. Wakala unamwakilisha mtu, lakini huyu wewe ukikimbia, mimi leo kaenda kuchukua deni sehemu Khalid, kaulizwa nani wakili wako? Ambaye mimi wakili wangu shehe wangu Khalid, kanishika mkono akanipeleka mpaka sehemu ya kukopa, kama wakili wangu shekhe wangu, mimi nikatia saini. Khalid akakimbia kaondoka na hela ya watu, aliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asimjalie kuwa hivyo, ni mfano tu. Khalid akakimbia na pesa, mashekhe, mimi ni nani? Wakili. Mimi ni wakili. Kwa hiyo hii njia inaitwa wakala, lakini mimi ndio muwakkal. Nani? Yeye. Wakili ni sawa. Kumbe kwenye hapo hapo kwenye deni nyingine alimpeleka rasuli, akafanya rasuli kwa nini? Si wakili, mdhamini. Kwa hiyo rasuli mdhamini, mimi ni wa aya, huyu kakimbia.
Mimi nitakamatwa, talazimishwa kuleta kichwa chake, nimlete Khalid, lakini Rasuli kakubali kuwa mdhamini. Kwa hiyo watu wanamkamata Rasuli, Rasuli ndio alipe, atadhamini kile kiasi, lakini mimi wakili inatakiwa nimlete yeye. Hii ni katika mlango wa buyu. Mashaka iko wazi? Tayib, dalili ya wakala, uhalali wa wakala umetoa wapi? Wakatumia aya ile fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina. Shafi'i akasema dalili ya wakala ipo, lakini hii ni miongoni mwa dalili ambayo inatumika kwa mimbabi istinas, kujiliwaza. Mashekh, tumemaliza mlango wa shar'u man qablana, tuendeni na maslaha. Maslaha almursala. Ndugu zangu, maslaha imegawanyika katika sehemu tatu. Maslahi, kuna maslahi ambayo sheria imekuja kuithibitisha kwamba hii ni maslahi kwenu, sawa. Je, inafanyiwa kazi haifanyiwi kazi au haifanyiwi kazi? Ha? Inafanyiwa kazi. Kwa sababu gani? Sheria imethibitisha kwamba hii ni maslahi kwenu, sawa. Ya pili, sheria imeshuhudia kwamba hii ni maslahi, lakini yenyewe ikaipiga X. Mfano kwenye Sura al-Baqara Allah anasema kuhusu pombe, yasaluna anil khamri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u, kuna manufaa linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini matatizo yake majanga yake ni makubwa kuliko ndio maana ikapigwa. Asija mtu akasema jamani, riba sasa hivi sisi tumehalalisha riba na tumehalalisha pombe kwa sababu economy, uchumi wa nchi sasa hivi unategemea sana, au dunia inavyokwenda inategemea sana kwenye upande wa riba na upande wa kuuza pombe, tutapata hasara sana. Kwa hapa kuna maslahi kwa ajili ya nchi. Unasema maslahi haya sheria imeshuhudia kwa kufanya nini? Kwa hiyo haitumiki. Sawa mashaka. Na watu wengi hapa wanakosea kwenye upande wa maslahi, wanatumia mizani au jicho la masala ya kifiqhi kwa kuegemea au kwanza kutanguliza maslahi kabla misingi mingine. Hii ni kosa. Yeyote ambaye atatumia njia ya maslahi, anaangalia bwana, amekuja mtu, wewe ni kadhi wa mji wa Chato, Sheikh Muhammad, kama bwana, mimi bwana Sheikh, nilikuwa nimepiga vitu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, nikagombana na mke wangu nikamwacha talaka tatu. Magufuli anasema bwana huyu, au acha mithali hapo, anasema alikuwa na hasira sana mpaka akawa hawezi kujishikilia, akatoa talaka tatu. Kaja kwa Muhammad Magufuli, kadhi wa Chato, anaomba kunini atafutiwe hali. Sheria inasema nini? Maadamu umeacha umeacha. Baadhi Hanabila, sina uhakika na Shafiia. Hanabila yule hata yule mlevi ameacha anaadabishwa kwa sababu ameifuata haramu, kwa hiyo wanamwadabisha. Sawa? Hapa talaka ipo, lakini Magufuli anasema ukiangalia sasa hivi watoto wa mtaani chokorani wengi, na hii familia hii ninavyoiona inavyokwenda hii itakuja kuvunjika na watoto watakuja kupotea. Hebu niangalie upande wa maslaha ya mtoto. Maneno mengine mazuri mazuri yanatumia fikra kachumbari kachumbari zile. Niangalie nifikirie watoto bwana, watoto tunapotea. Kwa hapa nisitoe fatwa ya kwamba talaka ipo. Nasema hapa talaka haijatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya akili yako ilikuwa haipo. Sawa? Tunasema ni sahihi au si sahihi? Nyinyi mshavutika. Sahihi? Sahihi, si ndio? Sheikh, watoto wanapotea Sheikh. Umma wa Kiislamu unapotea. Kuna maslaha. Tunasema sheria kwanza hatutangulizi maslaha au maslahi. Kwanza kuna nini hapo? Kuna nas zimethibiti kwamba inaingia. Unatanguliza vipi nas na kwa maslaha? Na by the way, kitu kingine, maslaha ni katika zile adila ambazo zenye udhaifu. Na hii ni qala bihi al-Malikiyya. Malikiyya ndio wamesema kwa Maslaha. Sawa mashekhe? Kwa hapa wanasema hatuangalii kwa sababu kuna nas. Sawa mashekhe? Taib. Ya tatu ndio hii ambayo wameisema Malikia, imekuja maslahi lakini sheria haijaamuru kukata, haijaja kuikataza au kuiamrisha. Siku zile tulitoa mfano mzuri sana, tulisema mataa ya barabarani, traffic lights, ni haramu au halali? Kwa sababu gani? Maslahi. Lakini je, imethibiti katika sheria kwamba mkifika kwenye mataa ya barabarani msimame, msivuke mataa barabarani kwa sababu itawaangamiza? Hiki ni manufaa ambayo sheria haijaweka wazi, haijapitisha wala haijakataza. Sawa mashekhe? Hii yenyewe imegawanyika katika sehemu tatu: daruriyat, hajiyat, tahsiniyat. Kuna maslahi ya kidharura, bila maslahi hii kuwepo au kuzingatiwa, kuna dharar kubwa sana itapatikana, kuna madhara makubwa yatapatikana. Zenyewe zinagawanyika katika sehemu tano, nyinyi wote mnazijua. Maqasid ya kisheria, maslahi dini yote imekuja kuhifadhi vitu, kuhifadhi nafsi, hifdhu nafs, hifdhu nasl, hifdhu al-a'rad, hifdhu al-mal, hifdhu ad-din. Hizi nne zote zinarudi kwenye hifdhu nini? Ad-din, hifdhu ad-din. Sawa mashekhe? Lakini ziko tano. Kwa hii sheria imekuja kuweka qisas kwa yule ambaye ataua. Kwa sababu gani? Kuhifadhi nafsi za watu. Sawa? Sheria imekuja kuweka had, adhabu ya mzinifu. Kwa sababu gani? Kuhifadhi nafsi, vizazi vya watu. Sheria imekuja kuweka had ya mwizi kwa sababu kuhifadhi mali ya watu. Sheria imekuja kuweka had ya mnywa pombe kwa sababu kuhifadhi kio. Sawa shekhe? Hizi zisipopatikana kunatokea matatizo makubwa. Hebu pata picha sasa hivi watu wanauana ovyo. Kwa kuna dharura kubwa ya kuhifadhi nafsi, ndio maana ikaitwa daruriyat. Ya pili ni hajiyat. Hajiyat ni aqallu rutba min daruriyat, yenye mahitaji. Isipopatikana kutakuwa na mashaka, tabu, lakini yenyewe kama yenyewe isipopatikana haileti jambo la kidharura. Sawa mashekh? Ya mwisho ni tahsiniyat. Tahsiniyat ni mukamilat, venye kutimiza jambo. Yenyewe isipopatikana haileti madhara makubwa wala haileti madhara ya mashaka. Kutokuwepo kwake ni imekosekana ule mapambo na utimizaji. Mfano mzuri sana, mfano ambao wote mtaelewa inshallah. Chakula, usipokula chakula ukajizuia na chakula, mwisho wake ni nini? Kifo. Kwa hiyo kula chakula ni nini? Ni tahsinat, manake iwepo isiwepo hakuna matatizo. Ni nini Sheikh? Sheikh, dharuriyat ni nini? Kwa sababu usipokula unafanya nini? Unafariki Sheikh. Wiki nzima wewe hujala. Ndio hicho mimi nakusudia, yaani wewe uishi bila chakula. Hii ni dha. Lakini mfano leo bana umeamua chakula cha mchana nisile. Leo siku nzima nitakula chakula cha usiku tu. Utapatwa na nini? Mashaka, si ndio? Utapatwa na mashaka. Lakini haitokupelekea kufa. Kwa hii inaitwa hajia. Au mfano mwingine, wewe umeamua kunywa maji tu, nyama, chips hutaki kula. Tunasema hii ni hajia. Tahsiniyat ya mwisho, kwenye chips umekosa tomato na kachumbari. Sawa shekhe? Hii ndio tahsin. Kavu kavu unaweza ukala. Lakini bila hizi vikolombwezo wanasema vichombeza hainogi. Sawa shekhe? Umeeleweka? Nilisema mtaelewa vizuri sana hii mfano. Taib.